Mungiki sect and vigilante groups are on the rise in central Kenya, especially in Kirinyaga County.
The body of a man suspected to have been killed by the Mungiki was found in Nguguini area of Kirinyaga County last evening.
Residents now want police officers to beef up security in the area, and KTN's Carol Nderi brings us more from Nyeri.
A man was burnt to death in Kiaragana area in Kirinyaga County when a confrontation ensued between suspected Mungiki adherents and members of the vigilante. Clashes that have been commonplace in Kirinyaga in the recent past. A taxi owner who is also a pastor and those he was traveling with in three cars from the Baricho Law Courts were attacked by the suspected vigilante members in Kagio area. The pastor and his companions had gone to the Baricho courts to secure the release of the pastor's car that is suspected to have ferried Mungiki members in an earlier incident.
Gari yangu ikashikwa, ikasemekana kwamba ndio ilihusika katika mambo ya kubeba wale watu wa Mungiki.
Describing what transpired after they left the court and proceeded to Kagio.
Wakatuzingira, wakatuamrisha tutoke kwa magari. Sisi ni watu wa Mungiki, wanajua ni sisi tulikuwa tumeshikwa kotini na tumeachiliwa.
Sasa mimi mwenyewe ndiye nilikuwa kwanza ndio walishukua, wakaniambia sasa nyinyi ni watu wa Mungiki na hiyo na hakuna jambo lingine tunataka kujua kutoka kwa nyinyi.
Bearing several injuries, 33-year-old Benson Iregi denied the allegations that he was involved with the outlawed Mungiki sect.
Mimi nikawaambia mimi ni pastor, na kwa hivyo mambo ambayo unahusiana na Mungiki ni mambo ambayo siyajui.
Iregi and his colleague Robert Muriuki are recuperating at the Jamii Hospital in Karatina after they managed to escape from the blood-baying group that killed the man whose body was found in Kiaragana.
Wakimshika kila mtu wanamuua. Maana yule mtu ambaye aliuawa jana, ambaye tulikuwa na yeye, ni mtu ambaye kila mtu Karatina nzima anamjua na hajawahi kuwa involved na mambo ya Mungiki.
Calling on police officers to beef up security in the area, the two said police need to be more involved in protecting residents.
Ile kitu ambayo mimi inanichangaza ni uhusiano gani ulioko kati ya vijana wa pikipiki na wale washikandoria wa upande wa Kirinyaga and Baricho in particular, kwa sababu hii maneno yote ikitendeka haikuwa distance kubwa between the police station na mahali wale watu wa pikipiki walikuwa, na ndio waweze kuorganize mambo haya yote, kwani hawa watu hawakuwa wanajua.
A few weeks ago, there was another confrontation in Kibingoti area of Kirinyaga. Carol Nderi for KTN in Nyeri County.